Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwana familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni exclusive interview na tupo na Abdul Kambaya ambaye alikuwa ni afisa habari, mkurugenzi wa habari kupitia chama cha wananchi CUF, ambaye alijiuzuru, na leo tuko naye kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena baada ya yeye kujiuzuru, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia kuyazungumza, na ametoka kujiandikisha pia kwa ajili ya daftari la wapiga kura, na nataka tuzungumze tu kwanza moja kwa moja, anazungumziaje kutokana na hali ambayo ilikuwepo sasa hivi, kuna maradhi ya virusi vya corona COVID-19. Kwake anatumiaje hii nafasi au anafataje maelekezo ambayo yanatoka na serikali kwa ajili ya kujikinga na corona kwa ujumla? Asalamu alaykum.
Oh, salam. Pana jambo ambalo nadhani Watanzania sote tunapaswa tulifahamu. Maradhi haya hayakuanzia kwetu, yameanzia China na yakaenda huko nchi za Ulaya huko, yakatoka akaenda nchi za Asia, Irani huko, hivi sasa ndio yanaingia katika nchi zetu za Afrika. Jambo moja ambalo tunapaswa kulifahamu sote kama Watanzania, ugonjwa huu hivi sasa kwetu ndio unaingia. Kwa hivyo si jambo rahisi sana kuweza kusecure, kumaintain ile hali ya maambukizi kwa mara moja. Kwa sasa ni matarajio tu maambukizi yataendelea kupanda kwa sababu ndio mwezi imeanza mwezi wa kama watatu kuja wa nne, na huu sasa tunakwenda watano. Lakini China wana zaidi ya miezi 9, wana zaidi ya miezi 9 mpaka 10 tangu wapate balaa hili. Kwa hiyo huwezi kujilinganisha hivi sasa hatua tunazochukua sisi kama Tanzania ukazilinganisha na hatua za China ama Marekani ama Italy ama Irani. Nchi zote hizi zimetuzidi uwezo wa kiuchumi, uwezo wa wataalamu, uwezo wa vifaa tiba, wametuzidi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa moja ya matatizo ambayo tunayo Tanzania, na kwa kuwa nadhani huu ni mwaka wa uchaguzi, watu wanataka kuchukua ugonjwa huu wa corona kiuchaguzi zaidi, kisiasa zaidi badala ya uhalisia. Hili ni jukumu letu sote wa Tanzania, bila kujali chama chako cha siasa. Unapotoa mawazo, unatoa mawazo kwa maana ya kuokoa maisha ya Watanzania, sio kwa maana ya kupata kura za Watanzania. Tukiwa na fikra hizo hatutakuwa wamoja, na tukishakuwa sio wamoja tukatengana katika kupambana na corona, corona itatushinda, itatuchukua muda mrefu sana. Umoja wetu, Utanzania wetu, bila kujali vyama vyetu, ndio unaoweza ukatufikisha katika mapambano mazuri ya kuishinda corona. Kwa sababu kwa hali ilivyo, corona sio swala lililoletwa na chama fulani wala serikali fulani. Hata nchi zilizoendelea huko China, Marekani, hawakuwa wanashutumiana kwa vyama, walikuwa wanaungana kwa umoja wao kuhakikisha wanaishinda vita ya corona. Huu ndio mtazamo wangu na msimamo wangu katika jambo hili. Tufate maelekezo ya Wizara ya Afya, tufate maelekezo ya wataalamu wetu, tuweze kuvaa hizi maski kama vizuizi vya kuzuia kuambukiza na kuambukizwa. Tuweze kuweza kutumia hizi sanitizer, tuweze kuosha mikono yetu kila tunapotoka na kuingia, iwe makwetu iwe kwenye maofisi ya watu. Tuchukue ile social distance, mita 1.5, mita 1, na unapozungumza na mtu itaweza kureduce maambukizi ya virusi vya corona.
Ambayo unazungumziaje hali ya kisiasa? Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, ukiachana na masuala ya corona, janga hili ambalo tulikuwa nao, serikali imetuelekeza jinsi gani ya kuweza pia kujikinga na maradhi haya, lakini tunakwenda kwenye uchaguzi sasa hivi na serikali imetangaza, Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba uchaguzi uko pale pale. Nataka nifahamu kwako kama mwanasiasa, unaionaje hali ya kisiasa tunapoelekea kwenye kipindi cha
Wapo wanaoweza wakalalamika na wanaweza wakaikosoa serikali na wanaweza wakaenda mbali zaidi pia kumkosoa na rais, lakini hii ni hatua ya kijasiri, kwa sababu hata nchi zilizokuwa zina lockdown wamekuja kurealize kwamba lockdown haiwasaidii katika kupunguza maambukizi. Sana sana inaleta tatizo lingine kubwa zaidi, tatizo la njaa. Watu waliokuwepo majumbani ambao wamefungiwa wanashindwa kwenda kutafuta riziki nje, wanakufa kwa njaa, na inakuwa rahisi sana kwa sababu corona ikimkuta mtu dhaifu inamuondosha mapema zaidi. Sasa huko ndani maambukizi hayazuiliki kwa kukaa ndani, Bila shaka kuna shughuli za kawaida tu zitaendelea humo ndani, lakini uwezo wa kupata chakula umekuwa mdogo, maambukizi yanakuwa yana matatizo makubwa sana. Sasa hatua ya Rais ya kuamua kukabiliana na gonjwa hili huku shughuli zetu zikiendelea ni hatua muhimu sana, kwa sababu huwezi ukasema leo unafunga bunge, nchi haiwezi kwenda mwaka mmoja zaidi bila kupitishwa bajeti. Bajeti lazima ziendelee kupitishwa bungeni. Huwezi ukasema unaweka lockdown. Lockdown unaweza ukaiweka hospitali, huwezi kuweka lockdown. Mahakamani huwezi kuweka lockdown. Usafirishaji huwezi ukauwekea lockdown, kwa sababu pia nchi yenyewe ilivyo inategemeana. Dodoma, maeneo ya Kondoa ya wapi huko Singida, pana mafuta ya alizeti yanakuja kuuzwa Dar es Salaam. Wakija Dar es Salaam wanachukua bidhaa za dukani, wanachukua bidhaa zingine. Kuna maharage yanatoka Mbeya huko, kuna ufuta unatoka Lindi huko, kuna korosho zinatoka Mtwara. Lockdown, that means hakuna mwingiliano wa shughuli za kibiashara, shughuli za kiuchumi. Ukifanya hivyo unausimamisha uchumi wa nchi, na kwa nchi ambayo haina viwanda kama yetu sisi, maana yake ukishasimamisha uchumi wa kawaida wa wakulima, basi mzunguko wa fedha unazidi kuwa mdogo zaidi ya hivi ulivyo. Kwa hivyo kwangu mimi hatua ya serikali ni hatua muhimu sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tupambane na korona kwa kufuata masharti yaliyowekwa, na haya masharti yatatufikisha, itafikia mahala maambukizi haya tutaweza kuya maintain na tunaweza tukarudi katika hali yetu kama ya kawaida. Muhimu tu ni kuwa na vifaa tiba, muhimu tu kuwa na wataalamu wa kutosha, na kwa Watanzania wenyewe kuchukua tahadhari zile zilizoelekezwa na Shirika la Afya na Wizara ya Afya.
Nini kimekupelekea kutangaza nia sasa ya kugombea ubunge?
Tumebakiwa na miezi mitatu minne kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo maana hii unazungumzia ni mwezi wa 5. Tumebakisha mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 ni uchaguzi wenyewe. Kwa hivyo ni kipindi mwafaka, na kama Mtanzania na kwa sheria za nchi yetu, Mtanzania yote ana uwezo wa kugombea ubunge jimbo lolote lile, ili mradi sifa zake awe Mtanzania. Na mimi ni Mtanzania mwenye sifa zinazokidhi haja kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Nina hakika chama changu kina uwezo na upambano mkubwa, wanaweza kupambana na chama chochote, mgombea wa chama chochote katika jimbo hili la Mbagala. Na mimi sina matatizo, sina wasiwasi na mgombea yeyote atakayeletwa, awe wa CCM, awe wa Chadema, awe wa ACT, UDP, nitapambana nao. Hoja tunazo, sera mbadala tunazo, uaminifu na uadilifu tunao. CUF chama cha wananchi, dira ya mabadiliko, tunataka kwenda kuibadilisha Mbagala kutoka katika hali tuliyokuwa nayo hivi sasa kuelekea katika hali bora zaidi, Mbagala iweze kupata mbunge mwakilishi atakayekwenda bungeni kuwakilisha fikra, mitazamo na maono ya wana Mbagala kwa maslahi ya Mbagala na taifa kwa ujumla wake.
Mbagala ni ngome ya CUF kwa muda mrefu zaidi, tumeiona pia hiyo. Lakini baada ya kupata kwa Magoba ubunge kipindi kile, haukuweza kufanikiwa tena kupata ubunge kwa hicho kipindi.
Naam.
Lakini mara nyingi sana tunaona ile nguvu yenu kama ya CUF iliyokuwepo.
Naam.
Unadhani kwa kipindi hiki ambacho wewe unaingia utaweza kuchukua hii nafasi kama ilivyochukuliwa kipindi kile na Magoba kwa upande wa CUF?
Tuna historia kama unavyosema, tulishawahi kushinda jimbo hili mwaka 2000 na sasa tunarejea tena kwenda kuliongoza mwaka 2020. Mimi binafsi kama chama changu kinanipa ridhaa ya kuwa mgombea katika jimbo hili, sina mashaka na wasiwasi na mgombea yote atakayeletwa. Chama changu kina sera nzuri. Chama changu katika jimbo la Mbagala kina mizizi ya kutosha. Tuna matawi katika kata zote 10, tuna viongozi wa kata, tuna madiwani hapa, tulikuwa na mitaa mingi. Hii kata yenyewe tuliokuwa ya Mbagala tuna diwani. Kwa hivyo ni chama chenye uwezo na upana mkubwa wa kushughulikia matatizo ya kijamii kwa mujibu wa sera zetu na kwa mujibu wa sheria zilizopo na kwa mujibu wa maelekezo na utashi wa wananchi wenyewe.
Na umeona nini hasa Mbagala mpaka ukahisi kwamba sasa mimi nataka nigombee Mbagala na kuna vitu ambavyo mimi nahisi kwamba nitasimama kwa ajili ya kuvitekeleza?
Mbagala ni mji unaokua kwa kasi. Watanzania walio wengi hivi sasa wanakuja kujikita kujenga Mbagala. Mbagala unaweza ikawa economic zone. Ni kama vile unaweza kuifanya Mbagala kama kuwa eneo la kupokelea bidhaa za kutoka kusini mwa nchi yetu, kwa maana ya mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Lakini pia hata watu wa Msumbiji wanaweza wakaingia wanapotaka kuingia ndani ya Dar es Salaam, kwa wao wanapaswa kupitia Jimbo la Mbagala. Kwa hiyo Mbagala inaweza ikawa economic zone ukiwa na utaratibu mzuri, sera nzuri ya biashara, sera nzuri ya mipango miji, mji ukapanuka, mwendo kasi zikaja huku, treni hizi zinazofanya kwenda wilaya Ilala kule ikapanuka, ikaja na Mbagala. Mbagala itakuwa eneo la kibiashara na tunaweza tukanyanyua maisha ya wakazi wa Mbagala, na hilo linatekelezeka kwenye chama cha wananchi CUF, kwa sababu chama cha wananchi CUF mwenyekiti wake ni bingwa wa uchumi duniani, ana sera mbadala nyingi na anaweza akaibadilisha Mbagala ikawa kama Malaysia katika masuala ya kiuchumi.
Baada ya kujiuzulu kwako Kambaya, baadhi ya mashabiki wa chama cha wananchi CUF walikuwa na hofu, walikuwa nadhani muda wote sasa unaondoka, huenda ukawa unaelekea CCM au unaelekea chama kingine.
Naam.
Wakati watu wanazungumza hivi, kichwani kwako ilikuwa inakuja nini hasa zaidi?
Kichwani kwangu ilikuwa napumzika tu, napumzisha kichwa, kujiandaa zaidi kwa sababu ya kuja kugombea jimbo la Mbagala. Sikuwa na fikra ya kwenda chama chochote kile, na sikujiuzulu kwa mikingano na mwenyekiti wangu wa chama taifa wala viongozi wangu wengine wowote. Nilifanya hivyo kwa sababu tulitoka katika mgogoro kwa muda mrefu sana. Nilihitaji kupumzika sasa na kuweza kujipanga na kuweka utaratibu namna gani tutashinda jimbo la Mbagala kama nitakuwa mgombea. Utaratibu huo nimeuandaa vya kutosha, kwa hiyo haikuwa kujiuzulu kwa sababu ya kutaka kwenda sehemu fulani. Hapana, mimi si katika wale wanaojiunga kwenye vyama kwa sababu ya kupata nafasi, na wakikosa nafasi wanaondoka na viacha hivyo vyama, si miongoni mwao.
Lakini hakuna vyama labda vilikufuata kwa ajili ya kujiunga navyo baada ya wewe kujiuzulu?
Hivyo vipo, lakini siwezi kuvitaja. Ningevitaja kama ningelikuwa nimekubali. Kwa kuwa sikukubali, sina sababu ya kuvitaja ni vyama gani, lakini vilikuwepo vingi tu.
Okay. Hebu tuzungumze sasa kuhusiana na CUF yenyewe. Mnakwenda kwenye uchaguzi. Lakini CUF kuna watu wanaitazama kama ni chama ambacho hakipo tena kwenye ramani. Wewe ni mwanasiasa mkubwa, umekaa kwenye ramani kwa muda mrefu, umekuwa kiongozi mkubwa. Unaiangaliaje CUF sasa hivi tunakwenda kwenye huu uchaguzi?
Fikra za kisiasa sio za kupiga ramli. Huwezi ukakaa ukaitisha bao lako hapo ukawa unapiga hesabu za kisiasa kwa kuchorachora ubao kwenye chaki. Hao wanaoitazama CUF katika mtazamo huo wanatumia sana zaidi vya vyombo vya habari, lakini CUF itazame kwa wananchi, ndio utajua kama ipo ama imekufa. CUF ilikuwa inaongoza, ina madiwani wengi jimbo la Mbagala kuliko chama chochote. Ilikuwa na wenye viti wa mitaa wengi jimbo la Mbagala kuliko chama chochote. Sasa huwezi ukasema chama chenye madiwani, chama chenye viti wa serikali za mitaa, chama chenye matawi wengi mengi kuliko chama chochote cha upinzani, ukasema chama hicho kimeondoka katika ramani ya kisiasa, na ukakileta chama hakina matawi hata 20 jumla ya Mbagala yote, hakina mtaa hata mmoja, hakina diwani hata mmoja. Hivyo ndio vikawa vyama mbadala. Hizo ni hesabu za ramli ambazo hazionekani za kusadikika, lakini uhalisia na uhakika, CUF chama cha wananchi sio Mbagala tu. Nenda Mbagala, nenda Temeke, nenda Mkuranga, nenda Kinondoni, nenda Ubungo, nazungumzia Dar es Salaam na tulimopakana nao. Ndicho chama chenye sera mbadala na chenye viongozi wengi kuliko chama kingine chochote.
Ni mwanasiasa mkongwe, umekaa kwenye uongozi kwa muda mrefu zaidi. Mlitoka kwenye mgogoro wa CUF, mambo yakawa tayari yako mazuri na yanaendelea pia vizuri. Unadhani migogoro ndani ya CUF tayari imeshakwisha?
Kwenye chama chochote cha kisiasa migogoro haishi mara moja. Migogoro ni mpishano wa fikra katika kuliendea jambo. Mpishano wa kifikra utaendelea kuwepo muda mrefu. Ishu ni namna gani unaushughulikia. Nitakupa mfano. Wengi walikuwa kimkejeli Mwigulu Nchemba hapa, lakini Mwigulu Nchemba jana ameteuliwa kuwa waziri wa sheria na katiba kuchukua nafasi ya marehemu Maige. Kwa namna hali ilivyokuwa, walivyokuwa kimkejeli Mwigulu, hakuna mtu angefikiria kwamba Mwigulu angeweza kurudi tena kwenye serikali. Na Rais Magufuli hakutazama watu wanakejeli vipi. Na Rais Magufuli, kama Mwigulu alipojiuzulu mwenyewe, alijiuzulu ni kwa sababu ya kupisha mchakato mwingine wa uendeshaji wa shughuli za serikali ziendelee. Mwigulu hakuwa na kinyongo na rais, rais hakuwa na kinyongo na Mwigulu. Jana wamekuwa kitu kimoja, rais amemteua tena Mwigulu. Na hali kadhalika vyama vingine vyote. Mbowe alikuwa hakubaliani na Zitto mpaka Zitto akahama chama. Hivi sasa wanakaa wanazungumza kwa pamoja. Migogoro ni mpishano wa fikra. Fikra zikija zikiungana, watu wanaendelea pamoja. Kwa hivyo mimi natazama migogoro ndani ya vyama vya siasa si jambo la kwisha, lakini issue ni namna gani inashughulikiwa. Hilo linaweza likawa ndio tatizo.
Mnafanyaje sasa hivi kuiokoa CUF labda kwenye ile migogoro ambayo labda huenda ikawepo ndani ya chama kama hivi unasema kwa ajili ya mizani tofauti tofauti, ili mradi isiweze pia kubomoa CUF?
Sasa migogoro inashughulikiwa kwa katiba za vyama vyenyewe husika. Inapojitokeza inashughulikiwa hivyo. Sisi tumeshughulika na mgogoro wa Maalim Seif kwa mujibu wa katiba. Chadema walishughulika na mgogoro wa Zitto Kabwe kwa mujibu wa katiba. NCCR walishughulika na mgogoro wa Mrema kwa mujibu wa katiba. Inashughulikiwaje migogoro? Ni kwa kufuata katiba za vyama husika. Ni hilo tu. Hata CCM pia wana migogoro na wanaishughulikia kwa mujibu wa katiba. Umeona juzi kuna watu wameambiwa wasigombee tena, kuna watu wamesamehewa kina mzee Makamba. Ni katiba ndizo zinazoamua migogoro.
Mwisho kabisa, unawaambiaje Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi?
Tuamini katika upinzani, tuamini katika umoja wa taifa letu, tuwe na taifa moja tunaloshirikiana kifikra, tunalotumia rasilimali na mali asili ya nchi yetu kwa manufaa ya Watanzania wote, ili tuweze kulitoa taifa letu katika nchi zinazoendelea, walau tuende kwenye nchi zinazoendelea. Kuna tofauti ya nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea. Unapozungumzia nchi zinazoendelea unatuzungumzia nchi za Afrika hizi za chini chini huku. Na unapozungumzia nchi zilizoendelea unazungumzia kina Marekani, unazungumzia kina India, kina Canada, kina nani. Sasa sisi walau sio tuwe nchi katika nchi zilizoendelea, tuelekee kwenye nchi zinazoendelea.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.